One term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, kuna mtu mmoja mwenye lazima aheshimike kwa hii bunge ya Jacaranda na lazima aheshimike Kenya mzima, na huyo mtu si mwingine ila ni James Aggrey Bob Orengo. Orengo must be respected, lazima aheshimike. Anakunywa chang'aa.
Oye, order, order, order please, members. Mimi naomba nani swala. Order, order please. Nani former rais, nakuomba tu. Tunataka example from you.
Haya, watu wamesikia.
Asante sana Mr. Speaker. James Aggrey Bob Orengo lazima aheshimike. Ile ujinga niliona hapa jana isiwahi fanyika tena. Orengo Nyaka Milwor lazima aheshimike. Yeye ndio incoming president 2027. Lazima aheshimike. Saa hizi mkiangalia hospitali inataka kujengwa, hospitali ya kimaarifa Siaya, courtesy ya James Aggrey Bob Orengo. Mtu anafanya kazi na hao ndio viongozi tunataka. Mr. Speaker, kuna jamaa ametoka hapa na tumbo kubwa akiongea kuhusu watu wa one term. My friend, tuko na president, lakini hatutasema saa hii kwa sababu anaenda kuuliwa na hii serikali ya wauaji hii. Tunajua vizuri kuwa hii government yenye tuko ndani, president ni mchawi na yeye ni muuaji. Hatuendi kukubali kitu kama hiyo.
Wetu asiheshimike.
So nasema hivi Mr.
Ngoja speaker.
Speaker, lazima
Hiyo lugha hatutaki hapa. Huwezi kataa hapa ati mambo ya chang'aa alafu kusema president muache ni hiyo.
Order.
Kusema tu Orengo akunywe chang'aa tumemaliza bunge jana.
Order please, order, order. Sawa, tulia. Order, Mr. Boss.
President tena aheshimiwe.
Sawa. Order. Order please. Order.
Ibiro maki madi thundi idhi walo in
My friend,
Jana mlisema amesema hata amesema
tulia, tulia.
kwandi walo in mwenyewe.
Oi. Order. Niliwaambia jana. Order please. Nani? Niliwaambia jana hapa.
wewe toka mbele yake. Wewe toka mbele yake.
Niliwaambia jana. Na nilisema hapa. Hapa Jacaranda tunataka kuwa kwa bunge ambayo itusi viongozi. Tuongee siasa ambayo madam itakutoa kwa fukara.
I withdraw ama pigwe na rungu.
So mimi naomba waache kutusi viongozi. Order.
Sijatusi mtu Mr.
Order.
Speaker.
Order. Oi, nani ndugu yangu, ndugu yako Airtel. Nyamaza hapo. Haya.
Asante,
Order.
asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, naendelea nikisema hivi. Kisii tarehe 26 tunakanyaga Kisii. Kuna mwenye amesema hapa Kisii ni ngome ya Mr. William Ruto. Tunataka kukuthibitishia hivi, Kisii ni Kenya na sisi ni Wakenya na sisi ni timu Linda Mwananchi na tunaongozwa na James Orengo, Babu Owino, Sifuna, Osotsi, wote Maki Bagendi. Tunaenda Kisii na sisi ajenda yetu kubwa ni mtu mwenye hajafanya kazi, mtu mwenye my friend, nimesema muheshimu Orengo. Orengo si rika yenu, lazima muheshimu. Nasema hivi Mr. Speaker, tunakanyaga Kisii, tunaenda kupiga kelele huko, na hiyo kelele yetu yenye mnasema hapa, mtaona matunda. Mnatuambia ati Mr. William Ruto haitatoka kwa hiyo kiti, kwani ameshikwa hapo na welding. Mwenye alimweka kwa hiyo kiti ni watu wa mlima, na Gachagua amesema Ruto anaenda nyumbani. Wacha niwaambie, ninawaambia hivi, kura yote iko hapa mlima, na Gachagua amesema ni one term. Gachagua, nakuomba kitu moja, tushikane kwa upamoja, tutoe huyu jamaa, huyu mwizi kwa kiti. Asante sana.
Ame.